Kolani huku kwa Elder Katuma. Salama, kumekucha.
Kumekucha ndugu yangu, kwema?
Kwema, mmeamkaje?
Namshukuru Mungu,
Uchovu alafu na mafua yakanikamata.
Pole.
Hey, yakanipeleka kweli kweli.
Pole, mafua yanaweza
Mzee Katuma ameenda
ametoka tu hapo nje ameenda hapo kwa jirani.
huko. Ah, shikamoo. Ni njema. Bado tunapambana nacho hivyo. Ndo nataka chukue dawa.
Humu kuna maji lakini bado. Ah, halo.
Hello, how are you?
Karibu, karibu, karibu bwana. Wewe njoo uonane ni mwalimu. Wewe ukipenda uonane mwalimu mstaafu.
Thank you very much. Ah, he's a retired teacher. That's very good.
A long timer.
Hey, good morning, sir.
Morning, how are you?
Fine, thank you.
Okay, yeah.
Yeah, good morning, sir.
Welcome.
Good morning. How are you one?
Good, good.
Eh? How's your work?
You see, this one is taking you now when you greet.
Okay, take this with Eh?
To take this one.
He's a
What is that?
Yeah, yeah.
retired teacher. He was the regional education officer Tabora.
Retired teacher. Oh, really?
Yeah.
So he was a very, very prominent
He's my neighbor here.
No, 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 no.
people.
I was a very young person.
At that time, you were young, but this is called a camera.
But what is this? Uh-huh.
Yeah, we record event everywhere we travel. We meet good people, and we get advice from them about life when they were young, what were they doing, and what can they advise the young generation about life.
Uh-huh. Yeah. This is modern technology.
Yeah, the technology.
Very, very good.
Yeah, very simple. You see, can you see yourself there now?
Yeah, I see myself there.
Yeah. So, what message can you tell the young people, especially those who are in the education system now?
That work hard
They have to work hard.
and make the future be good through this.
Are you happy with the education system, the way it is now as it was during your time?
Now it's almost becoming better.
Really?
Yeah.
But people say that the previous education was better. Nowadays, it's like people are not studying, people are not serious with education.
The betterness they are talking about is the reading and the writing.
Okay. Okay. And at that time, it was somehow cheap, right?
Nowadays, education has become very expensive. People pay a lot of money in schools, buy textbooks.
Okay. Yeah, that it is. It is.
Mm.
It is.
Okay.
Yeah, comparatively. So we had a bad education. This is what I was always crying.
Mm.
We had the wrong education.
Okay.
We trained the people to belong not in their own environment.
We are learning Chai, Brazil.
Not challenging
That's facing people around.
their environment. Yeah. They said that now unemployment is becoming a problem to us.
Okay.
And that is what the education that we,
Mm.
including myself, managed.
That was a foreign education, foreign system of education.
It was a And we still have it now.
Mm-hmm.
We still have it.
Okay.
It's not a joke. We still have it.
They changed the curriculum now. They say it is competence-based curriculum instead of content-based
Yes. Yes. I'm one of those who had that question. I mean, who had a very serious look at the studies za kazi.
curriculum. Okay.
That was 1994.
Mm.
If you go through it, it is the same thing now they are doing it.
Mm-hmm.
The question of writing a very good curriculum,
Mm. Is one thing.
we have it.
Okay. Implementation.
But the implementation,
That's where the problem is.
go and read Mwalimu's speech on education.
Mm.
He's talking about that schools should be a center of change where the community goes to study.
Okay. Sure.
Had we done anything? Are schools now a center of change?
Not much. No. Not true.
It was said in 1967. Mwalimu alisema hayo.
Mm. Kama huku Mwanza watu kuna ziwa wanavua, lakini unawafundisha kilimo cha kahawa.
Aha.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Nani?
Okay.
Cement.
Helda Katuma.
Mm-hmm.
Mm.
Baba.
Unaona, na unajiona huko. Ukiona hapa, unajiona kabisa.
Mambo teknolojia kama yale tuliyosema
I see it.
Eh.
jana.
Let us go at home.
Go. I just come from home.
Huh? That's coming from home.
Eh.
Yeah, that's I know it.
Siku hizi takataka
Mm.
Niachia
We have not finished with Mwalimu.
Nataka kumaliza
Mwalimu has not said his name.
Twende tu moja kwa moja.
Lakini atakuwa amefungua kweli?
Ameshafungua vizuri.
Habari ya asubuhi.
Sasa wale wazima.
Jamani.
Kwema kabisa. Umeingia humu
Wamara.
anataka kumaliza na anataka kuingilia kwenye
bwana, sisi tunachukua.
Mimi sasa ndo naanza kutekeleza.
Mbona najiona?
Nataka ujione.
Najiona hapa.
Njoo hapo. Unaitwa nani kwani?
Naitwa David Sylvester Machale Jipumba.
David Sylvester Machale. Unaishi huku huku Mkolani?
Anaishi hapa Mkolani hapa.
Aha, sisi tunachukua ujumbe kwa watu kuwaelezea maisha yakoje huku. Maisha ni rahisi huku au magumu? Unavyoyaona wewe.
Kwa mimi mwenyewe
Mm.
maisha tuseme sio magumu, ila hali ndio ngumu.
Sio magumu. Tofauti yake ni nini?
Maisha magumu
maisha sio magumu, hali ndio ngumu.
maisha yaani kwa mimi kama mimi kwa maono wangu, maisha na hali ngumu ni vitu tofauti.
Okay.
Ingekuwa kitu kimoja, moja singekuwepo.
Hey.
Unaona, namaanisha maisha magumu sawa sana mtu ambapo yule, yani sana mtu anaugua mara kwa mara hospitali nini, huko huko njaa, huko anaugua, ndio huyo anaweza sema maisha magumu.
Mm. Mm. Maisha magumu.
Na kwenye hali ngumu labda kiuchumi sasa.
Mm.
Kwenye uchumi hapo ndio kuta ndio kidogo ni ngumu.
Kwa hiyo unasema huku Mwanza maisha sio magumu.
Maisha kama jinsi nilivyokuambia mara ya kwanza. Kama jinsi nilivyokuambia mara ya kwanza.
Eh.
Hali ngumu na maisha magumu ni vitu tofauti.
Mm. Kwa sasa huku hali ni ngumu au maisha ndo magumu?
Mfano huku kiuchumi naweza kusema upatikanaji wa hela ni ngumu kwa sasa.
Mm. Okay.
Lakini kwa kusema maisha magumu hapana, ila upatikanaji wa hela ndio ni ngumu.
Ah.
Ndio inakuwa ni shida.
Lakini watu wanapambana.
Watu wanapambana, wanajitahidi, wanapambana. Siwezi nikalaumu sana, labda kwenye riziki huwa Mwenyezi Mungu ndo anatoa.
Okay. Anatoa.
Kwa hiyo huwezi kumpangia ukaforce maisha, kwa sababu ukiforce maisha unaenda kwenye hali nyingine ambapo ni
Utajikuta unaingia kuiba, kukaba.
kuiba, kukaba. Sasa wengine hata familia hawezi kuingia na kukaba, hapana.
Okay. Basi shukrani sana ndugu yangu.
Haina shida.
Tuko na mzee Katuma hapa ananionyesha
Haya bwana. Naendelea leo na shughuli hapa.
ana mitaa. Kumbe huu ni mtaa wa biashara.
Eh.
Naona hapa kuna mawakili.
Mhm. Mpitia.
Nimepita hapa. Sasa ndio nilikuwa naona.
Mm.
Hapa kuna attorney. Ukiwa na kesi unakuja hapa.
Mhm. Na hii hapa ni mpya kabisa. Mm.
Ndio napiga kama hivi.
Hii business mpya kabisa.
Namwambia.
Ah, huyu ni mwanao?
Mm.
Mm, babu. Upo?
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Mwalimu Marwa. Kwani wewe unaona nini? Unaona nini? Hii kuku.
Mjanja sana huyo.
Kuku. Hii ni ofisi ya wakili.
Eh. Mhm.
Ashiza wakili mwenyewe.
Hapana, sio mimi.
You are just representing him.
Yes.
Oh. Kwa hiyo huku wanasemaje eti kukiwa na wakili ni kwa sababu watu ni wakorofi sana.
Hamna, sio lazima watu wawe wako. Usibonyeze.
Kwa hiyo huku wanatoa huduma zote za kisheria au mnatoa huduma gani?
Huduma zote za kisheria.
Mtu akiachwa na mumewe anakuja hapa.
Mm.
Mnamtetea mpaka wanarudiana au mnamsaidia kupata talaka tu?
Inategemea na kesi yao.
Kesi zao nyingi si ndio hivyo, huwa wameisha vurugana,
Kuna wengine wamegombana lakini hawataki kuachana. Kwa hiyo inategemea wanakujaje.
mnawasaidia kurudiana. Wengine wanataka wagawane mali tu.
Wengine wanataka wagawane mali.
Lakini wengine wanalalamika kwamba mawakili wanasaidia kubomoa ndoa zao, wengine wanawadhulumu mali zao.
Hapana.
Kuna mmoja alikuwa na kesi ya urithi, ameandikisha mirathi kwa wakili.
Acha bwana. Mm.
Alafu wakili akamdhulumu baada ya mjomba kufariki. I hope nyie hamfanyi hivyo.
You are fine?
Mm.
Haya, sawa.
Tunapita mama. Leo huku.
Okay, so mwalimu has a office here too.
Mm. Ya.
Yeah, of course, this is my office.
Ah, hii ndio. Hai ma
Ah, here the whole project, eh?
ni premises zake.
Oh. Ah, mwalimu yuko vizuri. This is a nice investment. Tachukua na mimi kwa ofisi kamoja hapa.
Bwana Makangara.
Mm.
Yeah, so this is the Mkolani.
Mm. Mkolani.
Yeah, Mkolani is becoming very, very popular now.
Kama popular. Mm.
Okay.
Mm.
Sasa jana nikasubiria mpaka nikaenda kulala.
Eh?
Kumbe mzee alikuwa msomo.
Haina shida. Haina shida. Mimi nikakwambia nenda ukamwone mama hapo.
Nilionana na mama
Ukuwepo. Hii yote ni sehemu yake.
mpaka kule.
Mm. Yote hiyo.
Okay. Aha. Anakodisha na nyumba za kupanga. Hizo si nyumba za kupanga au nini?
Yote mpaka kule chini.
Hiyo ni nini?
Mm.
Ni nyumba za kupanga au?
Nataka kuweka mradi wake hapa. Mm. Kubwa kweli.
Okay.
Waliostaafu.
Yeah, mstaafu amepata mafao, ameyatumia vizuri.
Mhm.
Very, very interesting.
Mhm.
Na
Ulipata hiyo kebo yako ama ulikwenda kuripoti kwa
sinunua nyingine.
eh?
Nilinunua nyingine.
Ununua nyingine? Eh? Sio expensive, eh?
Sio, no. Shilingi 3,000.
Mm.
Okay. So anataka kufanya nini? Kuweka nini?
Ah, kwani mambo ya watu wazee hao.
Kwa sababu kama nyumba ya biashara, mbona kubwa sana?
Kuweka nini? Mm.
Imejenga kubwa ngewe.
Kituo chake cha business pale kama nani, kama Kamanga ya Dar es Salaam labda.
Ah, anataka kama center. Okay.
Mm.
Yeah, that one makes sense now.
Naona mpaka huko kote kwake. Mm.
Okay. Hii njia inaenda inatokea kanisani.
Ah, ya kanisani ni kule. Hii huku ni majaruba tu.
Ah, Mkolani. Huku wanalima nini?
Wifi yako umeshanunua tayari?
Wi-Fi?
Kulipia.
Ah, si mpaka mwisho wa mwezi. Sijiko nayo pale hata wewe. Wewe tu hujafungulia jana. Niliwawekea walikuwa wanatumia.
Kawekea mama. Alishindwa, labda yule binti ndio naweza kushughulika naye. Unaona bwana.
Na ile jengo refu la biashara.
Ile kwenye gorofa pale. Twende pale kwenye gorofa.